Habari za wakati huu, karibu sana katika chaneli yangu ya YouTube. Kwa jina naitwa Brother Godlove na leo niko maeneo hapa ya Mbagala hapa. Niko maeneo ya Mbagala kama unavyoona hapa kushoto hapa ni kituo kipya cha mwendokasi kinajengwa, kimeshakamilika kituo cha mabasi lakini bado hakijaanza kutumika. Na hapa niko leo nitawapa tour tutaendesha pamoja kuanzia hapa Mbagala mpaka kufika maeneo ya Buguruni. Mpaka kufika maeneo ya Buguruni. Kwa hiyo hapa ndio Mbagala penyewe, Mbagala kuu hapa. Hii ni Mbagala kuu. Leo ni weekend, kwa hiyo hamna watu, sio wengi sana, na pia ni asubuhi, bado mchana saa hizi. Jioni ndo kunakuwa na watu wengi sana huko. Na katikati ya wiki pia kunakuwa na watu wengi pia, na kunakuwa na foleni sana. Leo angalau sio sana leo kama siku nyingine. Hapa kuna foleni foleni, hapa kuna gari zinapishana pishana hapo. Kwa hiyo kunakuwa na foleni foleni sana na. Yaani hapa waga kuna shida sana hapa yani. Waga kuna shida sana yani ya nani ya foleni foleni na nini, kwa hiyo sasa magari yanakuwa yanaingiliana ingiliana. Sasa ukiwa na malori mbele kunakuwa ni shida sana. Kwa hapa ndio stendi ya mabasi ya Mbagala tatu hapa. Stendi ya magari ya mabasi ya Mbagala tatu. Ama eneo watu ni wengi sana, kwa hiyo yanakuwa yani, na pia kunakuwa watu wanashuka bajaji nini, kwa hiyo kunakuwa na vurugu sana, kunakuwa na vifoleni foleni sana, yani foleni inakuwepo sana. Pia hapa ndio kuna kituo cha mabasi cha mikoani pia na kituo cha mabasi cha ya kawaida yanakuwa yanaingia na kutoka, kwa hiyo na yenyewe inasababisha sana foleni.
Chavuka hapa angalau. Naona kama hiyo foleni inayotoka huko inaokuja hiyo. Yaani hasa hapa ni weekend, lakini katikati ya wiki ndio inakuwa vurugu sana. Yaani foleni ni kali sana. Mbele siku kuna lori linarudi, lilikuwa linarudi nyuma, kwa hiyo lilikuwa linaingia, kwa hiyo limesababisha foleni. Hapa ni Zakiemu, hapa ni Mbagala Zakiemu hapa. Hapa ni kituo cha mabasi cha Mbagala Zakiemu. Shida kubwa ya Mbagala ni foleni tu. Yaani Mbagala shida yake kubwa maeneo haya ni foleni tu. Foleni ni kali sana. Hapa ni kituo cha Maturubai hapa. Hapa kituo cha Maturubai. Hapa ni Mbagala Kizuiani hapa. Na hii hapa kulia ni kituo cha Mbagala Kizuiani. Kwa hapo ukienda kulia unaenda Mtoni, yani ukienda kupandisha hiyo na njia na upande unaenda Mtoni, lakini ukinyosha unaenda mjini kabisa. City Center hapo. Hapa ni Mbagala Sabasaba hapa.
Hapa ni Mbagala Mission hapa. Hiki ni kituo cha Mbagala Mission hapa. Haya ni maeneo ya siku nyingi sana, hivi vituo na vya siku nyingi sana. China kapanda boda boda. Hapa ni msikitini, maeneo ya msikitini hapa. Na iko kulia hapo ni kituo cha mwendokasi cha msikitini. Yaani sasa hizi kinachofanya shida kubwa ina usafiri ya Mbagala kwa sababu tu bado kituo mwendokasi haijaanza kazi. Ila mwendokasi ikianza kazi na ikiwa na mabasi ya kutosha, itapunguza sana shida ya usafiri huko. Hata pia itapunguza watu kuamua kuondoka na magari, kwa sababu watu wengi wanaamua kwenda na magari mjini kwa sababu pia ya shida ya usafiri yani. Lakini kama mwendokasi unafanya vizuri kazi na nini, watu wanakuwa na uhakika na public transport inaenda vizuri, hawana haja ya kunani ya kupanda nani kupanda kuja kwenda mtu kwenda na gari mjini. Kwa mtu anaona bora apande mwendokasi. Lakini shida sasa hivi shida kuna shida sana ya usafiri Mbagala. Na pia foleni ni kubwa sana. Ukiingia kulia hapo unakuwa unaenda Tandika hapo. Njia inaenda Tandika hiyo. Hapa ni Mtoni Mtongani hapa. Kama unasikia Mtoni Mtongani basi ndio hapa. Hapa ndio Mtoni Mtongani penyewe hapo. Hapa ni maeneo ya kwa Azizi Ali. Na iko kulia iko ni kituo cha kwa Azizi Ali hapa. Ukisikia kwa Azizi Ali ndio maeneo haya hapa. Kwa hapo ukikunja kushoto unakuwa unaenda ukienda kushoto unakuwa unaenda Temeke. Ila ukinyosha unanyosha unaenda City Center hapo. Kwa sisi tunakuwa tuna huko, ukienda huko kulia unakuwa unaenda Temeke. Hapa ni maeneo ya Sabasaba. Hapa ndio viwanja vya Sabasaba vipo hapa.
Ukisikia bwana viwanja vya maonesho ya Sabasaba ndio hapa. Hapa ndio kituo chenyewe cha Sabasaba na maonesho ya Sabasaba yanakuwa upande wako wa kulia hapo. Waga kuna geti la kuingia kwa ajili kuna viwanja hapo. Kwa ukisikia Sabasaba ndio maeneo ya hapa. Lakini pia Sabasaba imepakana na maeneo ya uhasibu. Chuo cha uhasibu kipo maeneo haya. Kwa hiyo ukisikia chuo cha uhasibu kipo hapo kulia kwako, hapo kuna chuo cha uhasibu. Sasa ukipandisha hii unakuwa unaenda City Center, lakini sisi hatuendi City Center, sisi tunaenda Buguruni. Kwa hiyo Buguruni hapa inabidi tupite kwa chini afu tukunje kushoto. Unaona? Kwa hapo ukipandisha hii flyover hii wewe unakuwa unaenda mjini. Unaenda City Center, unaenda Kariakoo wapi ndio unapandisha hii flyover. Lakini kwa chini sasa kwa chini ukienda kushoto unakuwa unaenda Tazara mpaka Buguruni, lakini ukikunja kulia unakuwa unaenda Kigamboni darajani. Unaona? Kwa kuwa sisi tunaenda Buguruni, kwa hiyo itabidi tupite hii ya kushoto hii inayoenda nani? Hii ya kushoto inaenda nani? Inaenda Tazara mpaka Buguruni. Kwa hiyo ni Mandela Road sasa. Hapa sasa hivi tupo Mandela Road. Hii barabara Mandela Road. Kwa hiyo barabara inaenda moja kwa moja mpaka Tazara pale. Tazara inavuka inaenda Buguruni, Buguruni inaenda Ubungo, Ubungo mpaka Mwenge. Hii barabara hii. Kwa hiyo ni Mandela Road. Lakini shida kubwa hii barabara waga inakuwa na malori mengi yanayotoka bandarini na nini, yote mengi yanakuja yanapita hapa. Kwa hiyo utakutana na malori mengi sana katika hii barabara. Lakini upande wako wa kulia hapo ni uwanja wa Taifa. Upande wako wa kulia hapo ni uwanja wa nani? Uwanja wa Taifa. Shida kubwa hii njia malori. Hapa ukimataa nani, ukipanda ukienda kushoto unaenda Temeke, ukipanda kulia unakuwa unaenda nani? Unaenda Chang'ombe. Shida hii njia ya malori bwana. Malori ni shida sana.
Hapo unakuwa unaenda Tandika, mabasi ya Tandika hapo yana kushoto unakuwa unaenda Tandika. Lakini ukienda kulia huku unakuwa unarudi Chang'ombe. Lakini ukinyosha hapo unaendelea bado unaelekea mpaka Tazara wapi huko ndio. Ukinyosha. Yaani weekend unatakiwa uwe makini sana hasa unapokuwa kwenye mataa. Sababu traffic wengi wanakuwa wana vizi kama hapo ukivuka na taa nyekundu tu wanakukamata. Unapoendesha Dar es Salaam unasema siku za weekend unatakiwa uwe makini sana kwenye taa. Vinginevyo utawapa hela matrafiki. Hapa kulia kushoto hapo ni bodi ya mikopo ya wanafunzi hapo, elimu ya juu hapo, ndio ofisi za bodi ya mikopo hapo. Kwa hiyo kwa mbali unaanza kuiona Tazara sasa, unaona kiwanda cha Bakhresa hapo. Tazara hii, Tazara paitwa Tazara kwa sababu ya reli ya Tanzania na Zanzibar na Zambia. Ndio maana paitwa Tazara. O, Tanzania Zanzibar Railway, na ofisi zao ni huko upande wa kushoto, ndio ofisi za Tazara zipo hapo. Kwa hiyo hapa ndio tumefika Tazara, mataa ya Tazara, na hapa ukipita kulia unakuwa unaenda mjini, kushoto unakuwa unaenda airport na Gongo la Mboto, lakini ukinyosha unakuwa unaenda moja kwa moja Buguruni na nani na unaenda Buguruni na wapi na paka Mwenge. Hapa upande wako wa kushoto ni kiwanda cha Azam, iko ni kiwanda cha Bakhresa, maarufu kama inaitwa Bakhresa hapo. Ya viwanda vikubwa sana Tanzania. Asilimia kubwa unga wanaokula Tanzania unga wa nani wa chakula unazalishwa na hapa Bakhresa. Said Bakhresa and Company Limited. Pale tulichopita pale juu ilikuwa ni ile tulipovuka hapo ilikuwa ni Mfugale flyover au wengine wanaita Tazara flyover. Lakini hii ni flyover ya SGR ya Buguruni. Kwa juu hapa inapita reli ya SGR hapo. Kwa hiyo juu yake hapo ni reli ya SGR ndio inapita hapo. Kwa hiyo utajionea hapa. Kwa hiyo ukishavuka hapa tunakuwa tumeingia maeneo ya Buguruni. Kwa hapa ndio Buguruni penyewe sasa. Kwa hapa tunakuwa tumefika Buguruni. Barabara inajengwa jengwa hapo, wewe unaona vumbi ni jingi sana. Ndio ujenzi wa barabara unaoendelea. Maeneo mengi ya Dar es Salaam sasa hizi ujenzi wa kituo cha mwendokasi unaendelea. Kwa hiyo kama umependa video hii, kumbuka kushare video hii na watu wengine. Mpaka hapa tumefika mwisho, mpaka wakati mwingine nakushukuru sana, asante sana. Ni Kwa kila mtu anajiendea tu bwana. Mataa amezima. Kwa hiyo leo tunaendelea Buguruni Sheli, tunajulikana kama Buguruni Sheli. Sasa hizi ujenzi unaendelea. Ujenzi ukiangalia kama unaona ujenzi unaendelea, ujenzi wa barabara ya mwendo kasi. Ukiangalia hapa kuna ujenzi unaendelea, kwa hiyo barabara imetifuliwa tifuliwa sana. Kwa hiyo hapa tulipoanzia ilikuwa ni Buguruni Sheli, hapa tunapoelekea sasa tunaelekea Buguruni Rozana hapa. Kwa hapa ni Buguruni Rozana hapa. Hapa hii barabara katikati ya wiki inakuwa na foleni sana. Yaani ni sio barabara ya kupita. Yaani katikati ya wiki kama una haraka zako ni bora upite barabara nyingine, lakini sio hii. Yaani barabara inakuwa na foleni sana. Hapa ni kituo cha Rozana, hapa ndio magari mengi ya Buguruni yanaishia na yanafikia, yanatokea, yanaanzia na kuishia hapa, yanaenda sehemu mbalimbali za mji. Kwa mengi yana nani hapa. Sasa hivi angalau barabara imetanuliwa, imekuwa safi sana. Yaani imekuwa haina vurugu. Hapo ni makaburi Buguruni, tunapita hapo Buguruni makaburini hapo kuna makaburi hapo. Makaburi, alafu hapa tunaingia Malapa hapa. Hapa tunapoingia ni Buguruni Malapa hapa. Kama ulikuwa unasikia Buguruni Malapa ndio hapa. Hapa ndio Buguruni Malapa bwana. Shida ya barabara ya Buguruni ni foleni tu. Yaani katikati ya wiki kama una haraka sana usipite hii njia. Yaani sikushauri kabisa upite hii njia. Hii njia inakuwa ina foleni sana. Hapa ni weekend lakini kunakuwa na hivi ujenzi unavyoendelea ndo kabisa, yani foleni yake yani na si mchezo. Hapa njia inachepuka hapa. Kuna ujenzi unaendelea hapa, kwa hiyo unatakiwa upite kulia.